Bwana, kumiliki gari zuri inawezekana ikawa ni ndoto ya kila mmoja wetu hapa duniani na itakuwa iko hivyo. Sasa pamoja na mambo mengine mengi kama vile nyumba, ardhi, kazi pamoja na vitu vingine vya thamani. Sasa aina ya gari gani, kwa ajili ya shughuli gani, lakini pia la kiwango gani na la thamani gani, huwa ni jambo ambalo linatenganisha kundi moja na kundi jingine la wamiliki wa magari. Kuna wasanii, kuna wanamichezo pamoja na watu wengine maarufu duniani, na mara nyingi wamekuwa wakitumia magari ya kifahari zaidi na yenye thamani kubwa kwa sababu ya shughuli zao na namna ambavyo wanajiweka tu kwenye macho ya watu ambao wanawafuatilia. Sasa barani Afrika inaonekana kuwa kama kitu cha kawaida kwa watu maarufu, hasa wakiwemo wasanii, wafanyabiashara pamoja na wanamichezo ambao wanamiliki magari makali na ya kisasa halafu ya bei juu. Mtandao wa Carmart Nigeria unamtaja David Davido kumiliki karibu magari 10 ya kifahari yakiwemo Rolls-Royce Cullinan ya 2019, Bentley pamoja na Range Rover Sport, lakini pia Wizkid pamoja na magari mengine anayoyamiliki. Anamiliki pia Lamborghini Uru pamoja na Porsche Panamera, lakini pia msanii Diamond Platnumz kutoka nyumbani Tanzania wiki iliyopita ametuonyesha gari yake mpya ya 2021 Rolls-Royce Cullinan kama moja kati ya magari yake ya kifahari, lakini pia likiwemo Cadillac Escalade. Sasa yapo magari mengi tu ya kisasa na ya kifahari pamoja na ya thamani ya juu kama vile McLaren Speedtail, Pininfarina Battista, Mercedes AMG Project 1, Jesko Aston Martin, W Motors, Lykan Hypersport, Pagani, BC Roadster, Bugatti, kuna Chiron Sport pamoja na Lamborghini Sian FKP ya 37. Kwa mujibu wa mitandao mikubwa duniani kama vile Lux Digital, Motor One pamoja na Wealth Gorilla, listi ya magari ambayo niko nayo kwa siku ya leo ndo yanatajwa kwamba ni magari ya thamani ama ya gharama ya juu zaidi kwenye soko la sasa, na kuyamiliki ni kasheshe, amini usiamini, yako sita tu kwa siku ya leo. La sita ni Mercedes Maybach Exelero, dola milioni 8. Sasa ni moja kati ya magari ya kifahari sana na yenye gharama kubwa kuyamiliki kutoka Maybach. Gari moja la Maybach Exelero lina gharimu dola milioni 8, lakini pia linaweza kwenda kwa kasi ya juu zaidi kwa kilomita 351 kwa saa. Kama umetazama video ya wimbo wa Lost One ya mwanamuziki maarufu duniani Jay Z ya mwaka 2006, basi gari hilo unaloliona la kisasa zaidi linaitwa Maybach Exelero. Gari hili limetoka toleo moja tu na linamilikiwa na Dr. Andre Action Da Kits Jackson, na huyu ndiye aliyemkodishia Jay Z atumie wakati wa kutengeneza video ya wimbo huo. Matairi ya gari hili yana ukubwa wa inchi 21 na yakitajwa kuwa ya kipekee katika aina ya magari ambayo yanafanana na haya kama vile sports car. Lina uwezo wa kubeba uzito wa mpaka kilo 2721. Pamoja na uzuri wake, Mercedes ilitangaza kutozalisha tena aina hii ya magari na kujielekeza zaidi kwenye magari mengine ya kifahari ya standard class. Hiyo ni nafasi ya sita. Nafasi ya tano ni Bugatti Centodieci, dola milioni 9. Sasa Bugatti Centodieci inaendeleza kazi ya miaka 110 ya magari ya Bugatti yenye muundo mzuri wa kuvutia pia. Moja kati ya magari ambayo yana nguvu zaidi duniani ikiwa na horsepower 1600, ikileta historia yenye asili ya Ufaransa. Si tu nguvu bali hata thamani yake haishikiki. Inauzwa kati ya dola milioni 8.9 mpaka dola milioni 9. Na mbaya zaidi, toleo lake la sasa la mwaka 2021 ndo toleo ghali zaidi kwa sababu imepangwa kuuzwa magari 10 tu, na tayari magari hayo 10 yameshapata wateja ambao wanayasubiria tu kwa hamu kukabidhiwa, wakianunua kila mmoja kwa thamani ya dola milioni 9. Inatajwa kwamba gari linalokwenda mwendo wa kasi zaidi likiwa kwenye barabara nyoofu na tambarare lina mwendo wa kilomita 379 kwa saa, ingawa ukilinganisha na Chiron lenyewe liko nyuma, ila kwa muundo wake pamoja na mvuto wake kunafanya kuwa gari la kipekee. Twenzetu nafasi ya 4, Rolls-Royce Sweptail, dola milioni 13. Amini usiamini, yapo matoleo mengi sana ya magari ya Rolls-Royce, kuanzia Rolls-Royce Ghost, lakini pia kuna Rolls-Royce Wraith, lakini pia kuna Rolls-Royce Cullinan, kuna Phantom, kuna 100EX, lakini mpaka Rolls-Royce Dawn, lakini pia kuna Sweptail. Sasa ni moja kati ya toleo la thamani zaidi hii Sweptail, na kwa mara ya kwanza Rolls-Royce Sweptail ilizinduliwa ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka 2017. Gari hili lilitengenezwa ilikuwa ni Uingereza na lilitoka kama toleo la kipekee mwaka 13, lakini sasa sokoni linatajwa kugharimu dola milioni 13. Kwa wanaofuatilia masuala ya magari wanataja gari hili ndo gari pekee ambalo limeweka Uingereza kwenye ramani ya nchi zenye magari ya kifahari yenye muundo ambao unavutia, lakini pia nguvu ya horsepower 453. Nafasi ya tatu ni Pagani Zonda HP Barchetta. Magari mengine ya kifahari yanayotengenezwa na kampuni ya Pagani ya Italy ndo hili sasa. Kampuni hii ilianza kuingiza sokoni magari ya Pagani mwaka 1999 na kusitisha uzalishaji mwaka 2019, na mpaka inasitisha ilikuwa tayari imezalisha magari 140 na iliamua kusitisha na kujielekeza zaidi kwenye aina nyingine ya magari ya Huayra. Zonda HP Barchetta ilikuwa ni toleo lake la mwisho iliyokuwa la kipekee kabisa. Sasa Italy gari hili linaitwa boti ndogo kutokana na muundo wake ulivyo pamoja na uwezo wake wa kupita sehemu mbalimbali licha ya kuonekana ni gari mayai. Naelewa eh? Ni gari fupi mno lenye urefu wa nusu mita tu, lakini lina kasi ya kilomita 355 kwa lisali moja. Na bahati mbaya pia ni kwamba Zonda HP Barchetta ambayo ilikuwa na upekee kuliko magari mengine chini ya Pagani yaliyotengenezwa matatu tu, na gari ya mwisho iliuzwa dola milioni 17.6 na kufanya kuwa moja kati ya magari yenye thamani zaidi duniani. Nafasi ya pili ni Bugatti La Voiture Noire. Magari ya Bugatti yamekuwepo kwa zaidi ya miaka 100 mpaka sasa ninavyozungumza, na inachokifanya kampuni hiyo ni kuongeza nakshi tu na kubuni aina mpya kwa mahitaji ya sasa. Kwa mfano, Bugatti La Voiture Noire ni tafsiri ya gari binafsi la Jean Bugatti aina ya 57 SC Atlantic ambalo lilitoweka baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Lilitengenezwa mwaka 1934 na Jean Bugatti, mtoto mkubwa wa mwanzilishi wa kampuni hiyo Ettore Bugatti, na sasa limerejea lakini kwa namna ya kipekee na kuongeza ubunifu wa kuvutia na kuwa moja kati ya magari ya bei ya juu kabisa kuwahi kuuzwa. Linauzwa dola milioni 19. Kwa kukadiria tu thamani ya gari moja la Bugatti La Voiture Noire inaweza kujenga karibu nyumba 400 za kiwango cha kati zenye vyumba vinne na kila kitu ndani yake, ukithaminisha nyumba hiyo kwa thamani ya dola 45,000 mpaka 55,000. Lina horsepower 1500 na mwendo kasi wa kilomita 420 kwa saa. Tangu kununuliwa kwa bei hiyo mwaka 2019 mpaka sasa hakuna toleo jingine la gari ya kifahari ambalo limetolewa na kuipiku La Voiture Noire kwa gharama na kuongoza kwa mara ya pili mfululizo kama gari lenye thamani zaidi duniani. Kuzinduliwa kwa Rolls-Royce Boat Tail mwezi Mei mwaka huu kumeiondosha Bugatti La Voiture Noire kwenye chati ya kuwa juu gari lenye thamani ya juu duniani. Nafasi ya kwanza ni Rolls-Royce Boat Tail. Wengi wanaweza kuishia kwenye Bugatti La Voiture Noire kama gari lenye thamani zaidi, lakini lipo gari jipya linaloingia sokoni kwa sasa kutoka Rolls-Royce, linaitwa Rolls-Royce Boat Tail. Ni toleo la kipekee ambalo kwa miaka minne limekuwa likitengenezwa na limetengenezwa muundo wa muonekano wake kabisa. Ukilitaka gari hili lenye friji mbili ndani litatengenezwa kwa mahitaji yako yakiwemo ya rangi pia. Engine pamoja na chassis yake ni kama toleo la Rolls-Royce Phantom, ingawa halijathibitishwa. Inaelezwa kwamba Jay-Z pamoja na mke wake Beyonce ndo walioweka oda ya kutengenezewa gari hili, lakini taarifa rasmi ni kwamba yatatengenezwa magari matatu tu ya Rolls-Royce Boat Tail 2021 na moja litauzwa dola milioni 28. Thamani ya magari yote haya matatu inaweza kuwa ni sawa na nyumba za kawaida karibu 600 pamoja na simu ndogo za kitochi zile zaidi ya milioni 1,120,000 kwa thamani ya dola 25 kwa simu moja. Acha tumalize hivyo. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.